Pamoja na kuzungumzia suala la madini, Rais Magufuli pia akazungumzia masuala mengine yenye lengo la kukabiliana na kero zinazowakwaza wananchi, yakiwemo kuondoa utozaji wa ushuru kwa watu wanyonge, yaani wenye biashara ndogondogo za mazao na mifugo, na kuboresha huduma za kijamii ikiwemo kutatua tatizo kubwa la uhaba wa maji katika maeneo ya kanda ya Ziwa na kusambaza nishati ya umeme.
Ninyi mlioko hapa, kila mmoja ana shida zake. Kila mmoja ana shida zake. Na shida hizi hazibagui. Unapotoka na kagunia kako ka mchele kwenda sokoni, unadaiwa kodi, hawaulizi wewe ni chama gani. Anapokwenda bwana biashara kwenda kushika watu wanaouza mchicha, ambao ule mchicha wala hawakusaidia hata kumwagilia maji wakati wanalima wale wakina mama, haulizi hata kama wewe ni chama gani. Ndiyo maana mimi nimesimama hapa, na hiyo ndiyo kazi niliyoiomba. Niliomba kupunguza kero kwa wananchi wadogo wadogo. Nimesikia kilio chako Mheshimiwa mbunge wa hapa, na bahati nzuri wewe mbunge, kama ni pesa unazo, ulikuja kwa sababu ya upendo wa wananchi wa hapa. Ulitaka kuja kuwafanizia kazi, ukuja kufanya biashara. Nimekushukuru na moyo mzuri. Najua mkuu wa mkoa unanisikia, mkuu wa wilaya unanisikia, mkurugenzi wa wilaya unanisikia, watendaji wa vijiji unawakata mnanisikia, wenye viti wa vijiji mnanisikia. Nasema kuanzia leo, nasema kuanzia leo, msiwasumbue hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Nasema kuanzia lini? Kuanzia lini? Wa kunisikia mmenisikia. Niliomba kura na walionipa kura ni hawa wakina mama na wakina baba. Niliomba kura kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi hawa. Sikuomba kura kwa ajili ya kuja kutengeneza matatizo. Niliomba kura kwa ajili ya kuja kutatua matatizo. Mimi ninapenda sana watu walipe kodi, na siku zote nimekuwa nikisisitiza lazima walipe kodi, kwa sababu serikali haina shamba. Kodi ikikusanywa ndipo tutajenga maji, tutatengeneza barabara, tutaleta madawa na kadhalika. Lakini sikusema kodi ikusanywe kwa watu maskini. Nataka kodi ikusanywe kwa watu wenye maduka. Nataka kodi ikusanywe kwa wakina Kishimba. Wakati wakulima hajakusaidia hata mbolea. Wakati wakulima hajakupa hata mbegu. Wakati wakulima hata bwana shamba hajaja kukueleza kwamba wanapandaje upate mbegu nzuri. Wao wanasubiri tu na vikaratasi barabarani. Ukishatoka kuvuna lipia hapa. Nasema haya hapana. Na huyo bwana biashara, kwa sababu wengine wanasema hii hapa ni kazi tu, kumbe anatafuta hela yeye mwenyewe. Wanasema hili ni agizo la Magufuli. Sijawahi kuagiza mtu mimi ukachukue kodi kwa mtu anauza mchicha. Anauza mchicha kusudi akanunue vidonge vya mke wake. Amelima tumiwa, anauza pale barabarani, unataka alipe kodi? Nataka niseme, na ninasema jamani, mnanisikia? Jamani, hawanisikii tu. Nataka wananchi wa maisha ya kawaida Waishi kwa raha katika nchi hii. Hawa ndio waliniweka madarakani na walinituma nikafanye kazi zao. Mimi nachukia rushwa, nataka Watanzania walipe kodi, lakini si kodi za wanyonge. Ninataka Watanzania mfanye kazi, na bahati nzuri Kahama mnajitahidi kufanya kazi. Kila mmoja analima, anafanya nini. Huwezi ukamtoza mtu kodi kwa mazao yake aliyoyashughulikia mwenyewe. Wachukue kodi kwa mafuso na magari makubwa yanayopita yamebeba mchele na kadhalika. Si kwa mtu anapeleka kagunia kamoja akauze akanunue nguo yake au uniform ya mtoto, unamwambia lipa kodi. Huo sio utaratibu, na sitaukubali utaratibu huu ndani ya serikali yangu ninayoiongoza. Tumepanga kuanza kujenga reli ya kisasa, kuacha reli ya wakoloni ya Wajerumani inaitwa narrow gauge. Tunajenga standard gauge. Tunaijenga kutoka Dar es Salaam, itapita Morogoro, inapita Dodoma, inakuja Tabora, inakuja Isaka, inaenda Rwanda na Burundi. Kwa hiyo itapita Kahama. Najua mna barabara, lakini na reli inakuja. Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu tumetenga trilioni 1 na tenda zimeshatangazwa. Niwaombe wananchi wa Kahama, kwa sababu utakapoanza ujenzi wa hii reli itapita katika maeneo yenu, mtafute ajira kule ili mpate pesa. Ila niwaombe kwa vijana, kwa sababu hii reli tunaijenga kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, msije mkaiba vifaa, msije mkaiba mafuta, mtakuwa mmeniangusha. Mtalipwa mishahara yenu vizuri, na ninyi mfanye kwa moyo wote. Tukishajenga reli hapa kutoka Isaka mpaka Keza na Burundi, bidhaa zitakuwa zinapita kwa treni ya kisasa. Watu mtasafirisha bidhaa zenu. Utalima matikiti maji hapa, badala ya kuhangaika yatakwenda kuliwa Dar es Salaam. Mtaona watu wa kila aina. Katika mpango huo huo wa fedha za maendeleo kwenda kwa ajili ya maendeleo, tumetenga fedha. Najua Kahama tumepata maji, lakini si maeneo yote yamepata maji. Tunataka haya maji tuyapeleke Kagongwa, tuyapeleke Isaka, tuyapeleke Tinde, tuyapeleke Nzega, tuyapeleke mpaka Tabora. Lakini kuna maji mengine tutayatoa katika mto Malagarasi kuyapeleka Urambo na Kaliua. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.
Katika mkutano huu, baadhi ya viongozi na wanasiasa wenye ushawishi